Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Moyo wa Mtu Kichaka, ndani ya mabano mtanisamehe. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Joseph alikuwa amefanikiwa kutoroka hospitali mara baada ya kwamba alikuwa amepigwa risasi na Shamimu na akawa anatibiwa hospitali. Alipotoroka moja kwa moja alienda chumbani kwa Karen na kuanza kuongea na Karen. Kumbuka wakati huo mlangoni kwake kumetegewa bomu ambalo lilikuwa limeshikiliwa sekunde 3 na uzi ambao ulikuwa umeunganishwa kwenye kitasa cha mlango ule. Yaani kwamba kama Joseph angeliingia tu basi ile kufungua tu mlango bomu lile lingelipuka. Lakini upande wa pili Akram pamoja na Mwasiti wote walikuwa wanajiuliza mbona hakuna taarifa yoyote inayohusisha mwili wa Shamimu. Kumbuka kwamba Shamimu alikuwa amepigwa risasi na Mwasiti kwamba afe ili asije kumzuru Joseph. Wakati Akram alikataa kabisa kumsaidia Shamimu akijua kabisa kwamba baada ya Shamimu kufa basi yule bosi ambaye alikuwa akimtumia Shamimu atahitaji kufanya na Akram kazi, hivyo ataweza kupandishwa nafasi na pia hata pesa yake itakuwa ni ndefu. Je, nini kiliendelea? Ungana nami katika sehemu ya 8 nitakujuza. Mtunzi ni Saru Rashid Ramadhan, mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix na channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Lakini pia ukiwa na Android application inayoitwa SMX hapo huko utakuwa unaipata simulizi zetu zote mpya kabisa ambazo hata YouTube hazijaanza mwanzo mpaka mwisho kabisa. Mbona bana? Basi tuende moja kwa moja pamoja ndani ya sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Kwamba kulikuwa na mtu mwingine zaidi ya mimi, alijiuliza Akram. Ah, bosi, ulikuwepo pale? Ah, kuna mtu aliniona? Ah, kama ni hapana, kwa nini sasa mpaka wakati huu hakuna taarifa zote zinazomhusu? Nahitaji kurudi tena. Lakini hapana, je, kama nikienda ndo askari wafike? Labda huu ni mtego tu. Wacha nitulie. Mwasiti alitulia kwenye kochi, lakini sivyo ilivyokuwa ndani ya nafsi yake. Huko nako Karen pamoja na Joseph walimaliza kula na sasa walikuwa wanaelekea kitandani wote wawili. Utakuwa sawa ukilala hivyo? Aliuliza Joseph. Ndio, alijibu Karen na kuvalia pajama lake. Sawa, njoo sasa kitandani. Karen alipanda kitandani na kumtizama Joseph. Joseph alilala akiwa anatizama juu. Hautaota ndoto za kutisha? Sitaweza kulala upande huo. Bro kasema eti lala hivi. Okay, alijibu Karen na kumwambia usiku mwema, kisha akazima taa. Wakati wao wakilala bado Mwasiti na Akram walikuwa wako macho wakikodolea television. Naye Kamishna Kakobe alifika nyumbani kwao na kuelekea kwenye friji. Alitoa pombe na kurudi sebuleni hapo ambapo aliwasha TV na kufungulia sauti ndogo ili asiweze kumshtua mama yake. Asubuhi palipambazuka na Joseph akiwa katikati ya usingizi alisikia sauti laini kabisa na nzuri na nyororo kabisa ikiwa inaita jina lake. Alifumbua macho yake na kukutana na tabasamu mwanana kabisa kutoka kwa Karen. Hali yako? Nzuri. Saa ngapi? Aliuliza Joseph. Saa 1 inaenda. Amka unywe chai. Kuna kijana alikuwa ananiletea maziwa kule nilikuwa nakaa. Nilimwambia kwamba aniletee na hapa kisha kama akinikosa basi aweke kwenye friji. Hebu katizame basi hayo maziwa na uyalete huko. Kwa nini? Na kunywaga lita 2 za maziwa, sitaki kabisa kukutia hasara wewe. Sawa, alijibu Karen na kuanza safari. Karen, samahani, hebu njoo mara moja. Karen alirudi. Jinama, kuna kitu kwenye kichwa chako. Karen alinama na Joseph alimbusu kwenye paji la uso wake. Ndio asubuhi mke wangu. Muone huko. Alizungumza Karen alipotaka kumrudishia la shavuni. Joseph alimtegea mdomo wake na busu la Karen likatua kwenye lipsi zake. Asante. Toka hapa. Karen alitoka nje na kuanza kuelekea chumbani kwa Joseph. Aliingiza password na kuanza kufungua mlango, lakini simu yake iliita na alikuwa ni Joseph. Anasemaje tena huyu? Alijiuliza na kuacha mlango wazi vile vile, kisha akarudi kwake, na kwa kijana wa maziwa alionekanika akija na maziwa yake. Sasa niweke tu niondoke au leo nafanya maana huyu si yuko hospitali huyu? Mimi naweka tu na kuondoka hapa. Alifika na alipotaka kuweka password alishangaa baada ya kugundua kwamba mlango uko wazi. Atakuwa amerudi au wameshamuibia. Alifungua mlango wote na bomu lilikuwa limeanza kumalizia sekunde zilizokuwa zimebaki kabla ya kulipuka. Karen naye alifungua mlango wake. Nani huyo? Aliuliza Karen alipomaliza kusogeza hatua yake moja tu kumfuata. Ghafla masikio yake yalipokea mlipuko mkubwa kweli kweli na kishindo cha ajabu, na hilo lilifanya watu wanaoishi katika floor ile kusikia sauti kubwa kweli kweli ambayo iliwashitua.
Joseph alitoka chumbani, alimkuta Karen akiwa kasimama na macho yake akiwa katika chumba chake kilichokuwa kimetawaliwa na moshi kwa sekunde zile, huku damu kiganja cha mkono kikiwa kinatoka nje ya chumba kile cha Joseph. Karen, aliita Joseph na kumshika. Karen alizimia pale pale huku watu wengine wakiwa wanashangaa tukio lile. Mamake na Joseph naye alikuja kwa mwanae baada tu ya kudamkia asubuhi hospitali na kumkosa akiwa na maskari wawili. Watu wote kaeni mbali kabisa na eneo hili. SP Zube aliwataka watu wakae mbali kabisa huku akiwa anafanya mawasiliano na baadhi ya askari wengine kuweza kuwasili mara pale. Watoe watu wote nje, alizungumza SP Zube na kumtaka askari mmoja aliyekuwa amebaki afanye jambo hilo. Majose alimfuata mwanae na kubaki akiwa anamtizama huku akiwa anamuuliza kama yuko salama. Ya, niko salama, alijibu Joseph na kumuinua Karen kisha akapanda naye kwenye lifti na kushuka naye chini. Mwasiti akiwa anashuka alishangaa baada ya kuona watu wengi wakiwa na mihangaiko mihangaiko tu pale. Kuna nini? Aliuliza na kubaki akiwa anashangaa tu. Ghafla alipamiwa na mwanamke mmoja. Alihema baada ya kufika nje kabisa. Kuna nini? Alimfuata na kumuuliza. Yule mtangazaji wa TVZ si alihamia hapa na kuambia leo amekufa. Mtangazaji wa TVZ amekufa? Nani amekufa? Amepigwa na bomu. Yaani mwili wake umetapakaa kule nje na kuambia nimeona hivi hivi kwa macho yangu na mkono wake yani. Mwasiti alirudi ndani mbio mbio na alipoona lift inachelewa aliamua kupanda ngazi. Lift ilifunguka na kutoka baadhi ya watu wakiwa pamoja na Joseph na Karen pamoja na mama yake. Joseph alienda kumweka Karen kwenye benchi. Mama, leta maji. Amefanyaje tena mtoto wa watu Joseph? Amenusulika kufa na sijui kama angelikufa ningelimwambia nini kaka yake mimi. Mama yake alitoa chupa ya maji aliyokuwa amekuja nayo na kumfungulia kisha akampatia. Joseph alinyunyizia kidogo mikononi na kumwagia Karen usoni mwake. Karen alishtuka na kumtazama Joseph. Sefu, aliita na kuanza kulia. Ni salama, uko salama. Yule kaka wa maziwa ame. Ni salama Karen, ili mradi tu uko salama basi inatosha sana. Na hizi ni habari za kushtukiza kutoka hapa TVZ. Jina langu ni Muhammad. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba jana mtangazaji Joseph Steve aliweza kushambuliwa na Shamimu na kupata majeraha tumboni mwake. Na hii ni baada ya kupigwa na risasi. Leo asubuhi pia katika nyumba yake ya kupanga anayoishi Joseph kumetokea mlipuko mkubwa na kusababisha kifo cha mtu mmoja ambaye amefahamika kama muuza maziwa aliyekuwa akifanya shughuli zake za asubuhi. Mwandishi wetu Joseph Steve yupo hai tena mzima kabisa, akiendelea kutengamaa. Kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa polisi kwa ajili ya usalama wa maisha yake. Kwa mwendelezo wa habari hizi, endelea kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya TVZ. Hizo zilikuwa ni taarifa za habari ambazo ilikuwa inarushwa baada ya kupita dakika 10 tu tukio lile kutokea. Mwasiti hawezi kufanya hilo tukio, au atakuwa Shamimu nini? Hapana, naona kabisa kwamba Shamimu alipigwa risasi ya kichwa, hawezi kuwa yupo hai yule. Sasa nani ambaye anataka kumua Joseph na kwa nini? Alijiuliza Akram ambaye alikuwa anamaliza kuitazama taarifa ile ya habari. Hapana, napaswa kujua juu ya mwili wa Shamimu uko wapi. Aliinuka haraka haraka. Mwasiti naye akiwa kati kati ya watu ambao bado walikuwa wanazidi kujazana na kuuliza ni kitu gani kimetokea, alianza kujiuliza, ina maana Shamimu hajafa? Hapana, nilimpiga kabisa risasi ya kichwa, hawezi kuwa yupo hai yule. Au Shamimu kulikuwa kuna mtu nyuma yake? Nahitaji kujua kwanza mwili wake uko wapi na kwa nini mpaka sasa hivi haujaweza kupatikana. Kwa nini hakuna taarifa ya habari zozote zinazomhusu Shamimu? Kamishna Kakobe alifika alipo Joseph na kumuuliza, ilikuwaje? Mimi jana sikuenda kulala kwangu. Kwa hiyo sijui hilo bomu lilikuwa limetegwa saa ngapi na hakuna rekodi yoyote ile ambayo iliyorekodi mtu akiwa ameingia kwangu. Hii inamaanisha kwamba alifuta. Namaanisha ilikuwaje usiku kwa nauli yako kama unaenda kwako? Nilienda lakini nilala na Karen jana. Eh? Aliuliza Kamishna Kakobe. Anamaanisha kwamba nilala naye tu kwa sababu nilikuwa nahitaji mtu wa karibu yangu, hivyo nilinusurika, alijibu Joseph. Kamishna Kakobe alikunja ngumi yake na muda huo huo alifika Dr. Edwin. Joseph, aliita kwa sauti kubwa kweli kweli na kwenda kumkumbatia mdogo wake. Unanitonesha, alilalama Joseph na kujirudisha nyuma. Nani aliyekuambia kwamba utoroke hospitali? Aliuliza Dr. Edwin. Yaani ninusurike kufa alafu nibaki hapo hapo au? Aliuliza Joseph. Kamishna, hakuna video yoyote ambayo ilirekodi mtu aliyekuwa ameingia chumbani kwa Joseph kuanzia jana mpaka tukio likiwa limetokea, ndo kamera zikaweza kunyaka tukio. Vipi kuhusu Shamimu?
Tumefuatilia hospitali zote kubwa, hakuna mgonjwa yeyote yule hadi hizi hapa hospitali ndogo. Mpaka muda huu huyo binti atakuwa amekufa kama hakuna hospitali ambayo amekwenda, alizungumza Joseph. Watu kama hawa wanakuaga na madaktari wao special kabisa, kwa hiyo sio rahisi kumpata katika hospitali zetu hizi, alizungumza Kamishna Kakobe. Na aliyetega bomu kwangu sio Shamimu. Kwa nini nasema hivyo? Aliuliza CP Zube. Kwa sababu hakuna uwezekano aweke bomu kwangu kisha aje kutaka kuniua hospitali wakati ameshatega bomu. Kwa hiyo hilo bomu halijategwa na Shamimu. Ni kweli, na ukizingatia hali alionayo hakuna uwezekano wa yeye kuweza kwenda pale na kutega bomu, alikubali CP Zube kwa kuungana na maneno ya Joseph. Joseph, naam. Tofauti na uandishi una kazi nyingine, maana sio rahisi kwa mwandishi wa habari tu kuweza kufikiria hili mapema kabla ya polisi. Joseph alicheka tu na kumtolea meno nje na ghafla aliingia rais. Wote walitoa heshima na rais alihema baada tu ya kumwona Joseph na kuthibitisha kwamba yuko salama. Nilikuwa na hofu sana. Vipi hali yako? Inazidi kutengamaa Mheshimiwa Rais, alijibu Joseph kwa kamavu sana. Kamishna, hii inakuwaje juzi Karen akosokoswa na risasi, jana huyu kapigwa risasi tena leo hii bomu nyumbani kwake? Unaweza kunipa maelekezo yanayoeleweka? Hapana Mheshimiwa Rais, bado tunazidi kufanya uchunguzi. Hadi mtu afe ndo mkamilishe uchunguzi wenu? Hapana Mheshimiwa Rais, tutawekea umakini kabisa maisha yake. Kama mlivyomwekea umakini jana hospitali na leo nyumbani kwake, si ndio? Aliuliza rais, na kamishna alishindwa kabisa kujibu. Mheshimiwa, aliita Joseph na kumwambia, naweza kuzungumza kidogo? Kamishna Kakobe aliingia ofisini kwake kwa hasira kweli kweli, alianza kumwaga vitu vilivyokuwa viko mezani kwake. Nini kamishna? Yaani huyu rais anaona kama vile hamna kitu chochote ambacho sisi tunakifanya, si ndio? Anajua kwamba tunakosa na risasi mara ngapi huyu? Anajua ajui ugumu wa kazi siku zote tu kila mtu aga anaona kama vile kazi ya wenzake inakuwa ni rahisi sana. Simu ya Zube iliita na alikuwa ni mchepuko wake kwa mara nyingine tena. Halafu na wewe nani anakupigia pigia simu yako kila mara tu na unajificha ficha? Hamna mtu kamishna, alijibu Zube na kukata simu yake. Hamna mtu na unakata simu au wewe ndo msaliti? Hapana, kwa nini unahisi hivyo? Aliuliza CP Zube. Kwa nini nahisi hivyo? Hivi hilo swala ni la kuniuliza mimi kwa nini nahisi hivyo na simu imeita alafu ukakata? Namaanisha kwamba ni mke wangu sasa hivi amekuwa ni msumbufu sana, anapiga piga tu simu kila mara. Japo namwambia kabisa kwamba asipige simu. Mke wako eh? Simu ya Zube iliita tena na kamishna Kakobe alirukia simu ile na kuinyang'anya kisha akaipokea na kuweka loudspeaker. Halo bosi, ule mwili wa Shamimu tayari nimeshaweza kuufukia. Nini? Aliuliza DIGP aliyekuwa amefutwa cheo chake na kufanya kuwa askari wa kawaida. Kumbe wewe ndo msaliti? Simu ilikatwa na CP Zube alibaki akiwa anashangaa tu na kuuliza, nani huyo ananiambia mimi hivyo? Kimbia. Nini? Aliuliza CP Zube. Kimbia nimekwambia. Huyu lazima ameenda kuleta polisi wa kukamata. Lakini sijafanya chochote kile mimi, alijitetea CP Zube na kamishna Kakobe alimpatia simu yake. Kimbia, kama umesingiziwa huwezi kabisa kujitetea ukiwa mikononi mwa polisi. Zube alitoka na kukimbia huku kamishna Kakobe akibaki pale. Mkamate wewe, yuko wapi msaliti? Aliuliza DIGP aliyekuwa ameshushwa cheo. Pumbavu kabisa. Mkamateni na huyu anahusika pia. Alitoka mbio na askari wake wakiwa wanamfuata Zuberi ambaye alikuwa ameshapanda kwenye gari na kukimbia. Ngoja, nakimbia nini kwanza? Na huyu mpuzi anasemaje kwamba eti nimemtuma akamuue Shamimu? Alitazama namba zile kwa umakini na kweli alikuwa ni mchepuko wake. Nani huyu ananichezea mchezo mchafu? Alibaki akijiuliza swali hilo na ghafla tu lilitokea gari mbele yake lililokuwa likijitahidi kumkwepa, kwani alikuwa amepita njia ambayo sio sahihi kabisa. Alikurupuka kutoka kwenye mawazo lakini alishindwa kulikontrol gari lake na mwishowe alikwenda na kugonga mti mkubwa kwelikweli, kichwa chake kikigonga steering na kumfanyia azimie kabisa. Alizinduka akiwa hospitali na milio ya mashine tundo iliyokuwa ikipenya katika masikio yake. Uko sawa sasa eh? Aliuliza DIGP ambaye hakumwachia mwanya Zube hata kidogo, kwani aliamini kabisa kwamba atarudishwa katika cheo chake baada tu ya kutatua kesi ambayo imemshinda CP. Nani? Aliuliza Karen kwa kustajabu kweli kweli. Zuberi, yule askari wa polisi aliyenisaidia ndo ambaye yupo nyuma ya haya yote? Aliuliza Joseph akanamuuliza Mwasiti ambaye alikuwa amekuja mahali alikokuwa amehifadhiwa kwa ajili ya usalama wake. Ndio. Hainiingia akilini, alisema Joseph. Andi Aliamka baada ya kutamka neno hilo. Kwa kuwa Shamimu amefariki na mnasema kwamba Zuberi ndiye aliyekuwa nyuma ya Shamimu, natumai kwamba hakuna adui mwingine, hivyo sina kabisa muda wa kubaki tena hapa. Karen, twende. Alimshika mkono Karen mbele ya Mwasiti na kumuinua kwenye sofa. Sefu, aliita Karen na kumshika mkono mwingine akiwa anamzuia. Eti kuna haja ya mimi kuwa hapa tena, na kama ipo basi uniambie kwa nini? Askari walibaki kimya tu. Basi kwa herini. Aliondoka na Karen huku akiwa anamwacha Mwasiti akiwa ameuma meno kwa hasira kweli kweli. Mwasiti, twende na wewe. Joseph alirudi na Mwasiti alienuka. Joseph alimpatia mkono wake na kutoka naye nje. Twendeni. Alimpita Karen na kubaki akiwa ameushika mkono wa Mwasiti tu. Karen alishusha mkono wake kwani naye alinyoosha akiamini kabisa kwamba naye atashikwa mkono. Joseph alifungua gari na kumuingiza Mwasiti. Aligeuka na kumuona Karen akiwa amesimama pale pale alipokuwa amemwacha. Karen, aliita kwa sauti na Karen alitabasamu kisha akasogea hatua zake. Alifika alipo Joseph naye alifunguliwa mlango wa gari kwa mbele. Aliingia na kutabasamu. Joseph alizunguka na kuzama ndani ya gari. Tunaenda kituoni. Hapana, mimi sihitaji kwenda huko, alizungumza Karen. Wapi nataka kwenda? Nyumbani. Wewe utaenda nyumbani ukapumzika na mimi nitaenda kituoni. Nyumbani wapi? Aliuliza Joseph. Kioo cha gari kiligongwa na alipokishusha ilikuwa ni mamake. Mungu wangu. Haya, shuka kwenye gari twende nyumbani, alizungumza mama yake. Mama, kuna mahali nahitaji kwenda. Usitake nikupige mbele ya mwanamke wako eh. Amka twende. Joseph alishuka na kumwacha Karen kwenye gari lake. Nadhani kwamba nitapanda gari langu. Mwasiti naye alishuka. Afadhali mamake kafika. Ngoja mimi niende kwa polisi sasa. Alafu Joseph, mwanamke wako hapo ni yupi sasa? Huyo Karen usithubutu kabisa kuniletea kwangu, unamchukia sana huyo mwanamke. Na mimi nampenda sana, kwa hiyo tu ujiandae kumpokea eh. Ni kwamba niko serious, sikutani hata kidogo. Hiyo binti sitokuwa radhi kabisa. Na wewe kama utathubutu kuishi naye nakwambia. Vyovyote vile mama, ila Karen ndo mwanamke wangu. Aidha utaacha radhi au laana, siwezi kabisa kubadilisha chochote kile. Mama Joseph alimtizama mwanae na Joseph alirudia kauli yake. Namaanisha baada ya siku 15 Zube alikuwa katika mahojiano mazito baada tu ya kutengamana na mwili wa Shamimu kupatikana ukiwa umefukiwa. Inamaanisha Zuberi ndiye ambaye alikuwa bosi wa Shamimu? Alijiuliza Akram akiwa anashangaa. Ina maana kama ni hivyo basi Zuberi ananifahamu mimi. Ananifahamu mimi pia, lakini mbona hakuwahi kabisa kunitizama kwa macho ya udadisi yule mtu? Alibaki anajiuliza Mwasiti. Nimesema kwamba sijui chochote, kwa nini niforce niseme uongo? Aliuliza Zuberi aliyekuwa amepewa kipigo cha maana. Hii ni oda kutoka kwa rais. Zuberi haruhusiwi kuhojiwa na mtu yoyote isipokuwa mimi. Alizungumza Kamishna Kakobe akiwa anaingia ndani na vijana wawili, kisha akatoa karatasi na kumpatia DIGP. DIGP alitoka kwa hasira na Zuberi alifunguliwa kutoka alipokuwa amening'inizwa kwenye senyenge zilizokuwa na ncha kali kwelikweli, huku mwili wake ukiwa na vidonda mwili mzima. Alishushwa hadi chini na alibaki akiwa na liatu. Mimi wananisingizia tu, sijui chochote kile na sifahamu chochote kabisa yani. Na kuamini, alijibu Kamishna Kakobe na kutoa begi alilokuwa amevaa mgongoni. Kazime kamera. Kamera zilizimwa na hapo alitoa bobo la maji ya kunywa na chakula kwenye hotpot. Zuberi alianza kula akiwa analia tu kwa akiwa anauliza hali ya mke pamoja na mwanae. Wako salama, kula kwanza. Zuberi alijaza chakula mdomoni huku machoni akiwa anatiririsha tu machozi. Joseph aliingia na Kakobe aligeuka kisha akamwambia, najua kwamba unayo ruhusa ya rais ya kuwa hapa, lakini mwache Zube, hayupo vizuri. Asijeje kumuuliza chochote kile mimi. Joseph alisogea mbele na akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa amekuja navyo kwa ajili ya Zuberi. Mimi naamini kwamba hujafanya chochote kile. Umesingiziwa tu hivyo, natafuta ukweli kwa ajili yako. Zuberi ndo kama alikuwa ametoneshwa kidonda kumfanya alie zaidi. Joseph aliondoka zake, ila kwenye meza ya mahojiano kwa chini kilionekana kina sauti kidogo ambacho kilikuwa eneo lile. Joseph aliweka kitu sikioni mwake na sasa alikuwa anasikia yale yote yaliyokuwa yanaendelea katika chumba kile cha mahojiano. Kamishna Kakobe alimketisha Zuberi na baada ya dakika kadhaa hivi walianza mazungumzo. Sijafanya chochote kile mimi, yani sijui nani ambaye kaweza kuniingiza huku yani. Usijali Zuberi, lazima utatoka tu na nahitaji uniambie ukweli wote. Na kama hahusiki ni vyema kabisa uniambie niangalie jinsi gani naweza kukutoa hapa. Hapana, sihusiki kabisa yani. Zube, nakupa muda wa kufikiria, kesho unapaswa kuwa mahakamani. Tafadhali kabisa ongea ukweli na ukweli mtupu.
Hii ni kesi nzito sana. Ni kesi nzito kwa upande wako, mpaka sasa hivi hujaruhusiwa kuwa na mwanasheria yoyote yule upande wako. Najua hivi yote ni kwamba nimesetiwa, tunajua kabisa. Sasa nani ambaye atakuwa amekusetia? Mtu yoyote yule ambaye unahisi kwamba ana ugomvi na wewe? Sina kamishna. Unajua moyo wa mtu ni kichaka eh. Kwa hiyo siwezi kujua ni nani ambaye kanifanyia hivi. Joseph aligonga chumba cha Karen na Karen alitabasamu baada ya kumuona mlangoni na kwenda kufungua. Mambo? Poa. Joseph alimbusu kwenye paji la uso na kumshika akazama ndani. Alikwenda na kujitupia kwenye kochi kisha akalipiga piga na kumtaka Karen aje akae pembeni yake. Karen alienda mahali alipo Joseph na kufungua mikono yake huku akielekea chini akiwa anamfuata kwa kujiachia kweli kweli. Staili gani hiyo? Aliuliza Joseph na kujiandaa kumdaka. Alimdaka kwa kumshika kifuani makusudi kabisa yani. Karen alicheka na Joseph akamuuliza, "Umeenjoy kushikwa kifua eh? Niache." Alitoa mikono ya Joseph kifuani mwake na kulala mbele ya Joseph akiwa amelengesha kabisa kiuno chake sehemu sahihi. Joseph naye alijilaza na kuweka mto kichwani mwake kisha akanyosha mikono na kukilaza kichwa cha Karen kwenye mkono wake, huku mkono ambao ulibakia kikamatia kiuno na kumsogeza karibu zaidi. Karen, kuhusu Zuberi wewe unahisi nini? Amesetiwa na nani ndo sijui, ila lazima tu kwamba huyo aliyefanya hivyo awe anafanya naye kazi sehemu moja. Nilienda leo kumtizama, ameumia sana, yani anapigwa ili akubali tu kosa na sio kusema ukweli. Basi atakuwa huyo mtu tu ni mkubwa sana na ana cheo, si ndio? Ndio, alijibu Joseph na kumsogeza karibu Karen kiuno chake. Kama alivyo mkubwa huyu jamaa wangu huko chini. Hata sio mkubwa. Kuna moja hiyo. Moja hiyo? Aliuliza Joseph na kuinua kichwa chake. Hiyo moja hiyo. Umeiona wapi? Katika pitapita zangu tu nilikutanaga nayo huko. Kwa hiyo ulinidanganya ulivyosema kwamba ni bikira. Alicheka Karen na kuinuka alipokuwa amelala kisha akamgeukia Joseph. Kwa nini sasa unidanganye? Aliuliza Joseph. Na Karen alimbusu kisha kazidi kumchekea tu. Kama ulijua kwamba umepata bikira, pole bro. Endelea kutafuta. Nikuletee kinywaji gani? Niletee pombe ninywe. Nilewe alafu nikuadhibu kwa kuniongopea hapa. Nimeipenda hiyo. Karen alimbusu tena na kuinuka kaelekea kwenye friji yake na alibeba kinywaji, na alipotaka kugeuka alishtuka kuona mtu nyuma yake. Mungu wangu, umenishtua. Bikira huna? Sina bwana, alijibu Karen na kumpatia pombe kali. Sawa, sawa kabisa, ngoja basi nilewe uone nitakavyokuadhibu. Na mimi ndo nasubiria tu hapa. Karen alienda kukaa na kubaki Karen mtizama Joseph. Wewe hunywi? Aliuliza Joseph. Hapana, nataka nijielewe sasa utakapokuwa unanishughulikia. Kamishna Kakobe alionekana akiwa yuko nje ya apartment anayoishi Karen na Joseph pamoja na Mwasiti, na sasa alipanda lift kuelekea juu. Alishuka na kuvaa gloves nyeusi huku akiwa anashusha vyema kabisa kofia yake ili kuficha sura yake. Aliingiza kajifunguo kadogo na kufungua mlango kisha kazama ndani. Palikuwa patulivu sana. Na alivua kofia kisha akatoa bastola yake na kuiweka mezani. Mwasiti alitoka chumbani kwake na kushtuka baada ya kumwona Kamishna Kakobe akiwa yuko sebuleni kwake. Kamishna, umeingiaje? Kaa, alisema Kamishna Kakobe na kuchukua bastola yake kisha akamnyoshia Mwasiti na kumuelekeza kwa bastola ni wapi mahali alipokuwa anataka kukaa. Lakini hiyo sio sheria ya kunihoji kibabe namna hiyo. Kamishna Kakobe alicheka na kumwambia, ila ni sheria wewe kumuua Shamimu, si ndio? Alitoa picha mfukoni mwake na kumtupia mezani. Mwasiti alizivuta na zilikuwa ni picha zake kabisa. Ha? Alishangaa na kumwambia, hizi picha ni za kuedit, huyu sio mimi kabisa yani. Ni sawa, basi tutajua tu mahakamani kama ni zimeeditiwa au vipi. Aliinuka Kamishna Kakobe na Mwasiti alimwahi na kumshika mkono. Kamishna, naamini kwamba kuna kitu unataka na ndio maana unaleta hizi picha kwangu na sio kupeleka polisi. Mwasiti alivua taulo lake na kumrukia mdomoni huku mkono wake ukianza kupapasa penyewe kabisa pale pale yani. Huko nako Joseph alikuwa anazidi kujimiminia tu pombe yani. Bado hujalewa? Aliuliza Karen kwa sauti ndogo kabisa ambayo kimejaa matamanio. Hapana, vipi na kuchelewesha? Aliuliza Joseph. Ndio. Haya njoo. Aliweka pombe chini na kuinuka kisha akamtoa mzee wake nje. Karen alitabasamu tu na kumfuata, na alipomfikia alimbusu mdomoni na kuusha chini, aliamua kuitoa kabisa suruali yake. Sefu, aliita na kumkamata Sefu mdogo. Aliitika Sefu. Ndo mara yangu ya kwanza, kwa hiyo utanisamee kama sitakufurahisha eh.
Unanidanganya tena, si ndio? Aliuliza Joseph na kumshika kichwa Karen huku akiwa anamsokomezea mzee wake. Na kuchumbani kwa Masiti mambo yalikuwa ni bul bul purukushani za kutosha tu, kila mtu akitaka kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya mwenzake. Tukirudi kwa kina Joseph bwana, sasa ilikuwa ni zamu ya Karen naye kupatiwa raha za duniani. Joseph alimvua suruali kisha nguo yake ya ndani kabisa alimuinua juu juu na kumweka shingoni mwake. Karen alimkamata shingo Joseph ambaye na yeye alikuwa ameanza kuchovya biwi la asali. Karen alianza kutetemeka tu kwa akiwa anatetemesha miguu yake kama mtu aliyekuwa amepatwa na shoti. Joseph aliona kwamba atamwangusha kutokana na kutetemeka kwake, hivyo alimshushia tu kwenye sofa na sasa kazi iliendelea. Huku purukushani zilikuwa zinazidi kupamba moto, kwani uvunjaji wa baadhi ya vitu ulionekana kama grasi na meza ya kioo, huku Mwasiti akiwa yuko ukutani miguu yake ikiwa imekaa upande na Kakobe akiwa katikati yake. Ash. Oh. Karen alizidi tu kusokomeza kichwa cha Joseph akiamini kwamba bado anakitaka kwenda ndani zaidi. Joseph alijitoa na kumtizama Karen. Kwa nini? Aliuliza kwa kushtuka. Ulishanikojolea tayari mdomoni wewe, alijibu Joseph na kuanza kucheka. Samahani, ila naomba tu nifanyie hivyo hivyo tena hapo mwisho mwisho hapo. Nimesikia raha sana. Usijali, nitafanya tu zaidi ya hivyo, alijibu Joseph na kuvuta tishu kisha akajifuta mdomoni na kuchukua nyingine na kurudi alipokuwepo kwa ajili ya kusafisha na kuendelea na kazi yake. Huko nako Kamishna Kakobe alionekanika akiwa yuko chini na mikono yake ikiwa kiunoni mwa Masiti ambaye alikuwa akizungusha barabara yani, akijipimia tu pale juu. Na Joseph alimsogelea Karen karibu kabisa huku akimbusu na vidole vyake viwili vikiwa vipo kwenye G-spot ya Karen. Joseph, ni tamu. Hii ni tamu zaidi. Najua hilo, alijibu Joseph ambaye alirudi tena mdomoni na kuto kumwachia Karen nafasi ya kuweza kuzungumza. Au wote. Chumbani kwa Masiti vita ilikuwa ni kubwa, kwani walikutana wote wenye degree. Sasa ulikuwa ni wakati tu wa kamishna naye kukata mauno ya ndomboro ya Soro bwana, kwani yeye anachezaje? Basi tukutane katika sehemu inayofuata. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Moyo wa Mtu Kichaka. Naona bana, Kakobe kweli anaamua kula Mwasiti kweli, kazi itafanyika kweli hapa. Hivi kwa mfano baada ya kula hapo atasema tena mpiga pingu na kumpeleka kituoni eti kwamba amehusika na mauaji ya Shamimu. Mambo magumu sana. Ndio utakapojua kama moyo wa mtu kichaka bwana. Nahisi Kakobe kabisa anaingia kwenye chama cha majambazi hapa. Kwa sababu akipewa hiyo tamu inabidi aanze kumtetea Mwasiti. Mambo yalikuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9, nitakujuza zaidi. Mpaka wakati huo, bye bye.